Dokta, nimekuja hapa na mgonjwa wangu anaumwa sana kiasi kwamba hawezi hata kuongea, ninamsemesha haongei kitu chochote. Sasa ndugu yangu, hili ni roboti na haya kwa kawaida yanafanyiwa marekebisho viwandani, sio hapa. Hili ni kama binadamu tu, yaani linapiga kazi zote tu. Kitu ambacho hapa kina miss ni kwamba halizai. Sema tu limeharibika. Hadi jana lilikuwa linaongea kabisa.
Aa, sasa nimekuelewa. Kumbe umechangamkia fursa bwana. Haya, si ndio nilisikia juzi kati hivi anasema kwamba Elon Musk anayatengeneza. Kumbe na wewe uliona hiyo fursa. Ndio ni hawa hawa, si unajua tena hawa dada zetu hata hawaeleweki. Mara leo amekususia, mara kesho amefanya hivi, mara kesho kutwa, yaani ni usumbufu mtupu. Huyu anafuata oda tu.
Na kizuri kinachovutia hapo dokta, kinaweza kikashawishi ni kwamba huyu haombi vocha kabisa. Wewe binafsi umemwoneje hata kwenye yale mambo mengine?
Mambo gani dokta?
Namaanisha mambo ya wakubwa.
Sema kweli hapo bado sijatesti, maana nilivyomchukua tu nilimwacha anapika. Alivyokuja mzee wakagombana, akawa amemharibu, ndio tokea siku hiyo anaumwa mpaka leo, ndio maana nimemleta hapa hospitali.
Sasa kitu ambacho ninaweza labda nikakusaidia, huyu aweze akatibiwa hapa hospitali. Ungejaribu labda kumrudisha huko kiwandani ulikomnunua, huko labda wanaweza wakamtibia.
We nani? Yani hata jina hatukukubaliana vizuri, ngoja labda nikuite Maria.
Nisije nikasema unaumwa, kumbe ndio mahaba yenyewe. Au ndio umenuna, kwa nini nilikuacha jana peke yako? Manake hakuna kitu unachoongea tokea jana. Mister, nilimwacha Maria nyumbani akiwa anapika, nikawa nimetoka kidogo. Sasa kutokana na huo ugeni wakagombana sana na baba yangu, kwa hiyo ameninunia mpaka saizi haongei kitu chochote kile. Na hapa unaponiona nimetoka kumpeleka hospitali, kule wameniambia nimrudishe nilikomtoa, labda anaweza akapona. Wala usiwe na wasiwasi, hiyo sio homa. Roboti huwa haumwi hata kidogo. Hapo ni kwamba alikuwa anaenda kuishiwa chaji. Sasa kumbe huyu mchumba inatakiwa awe anachajiwa, yaani anakaa na umeme, au ndio tuseme nimeoa transformer? Maria wangu, nina uhakika utapona, wala usiwe na wasiwasi.